Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Basi ninayo furaha kubwa kualika tena siku ya leo katika tafakari yetu hii ambayo nimependa kuipa kichwa cha ujumbe kinachosema, hebu pitia tena upya listi ya usiowapenda. Hebu pitia tena listi ya usiowapenda. Hivi umeshawahi kujiuliza ni kwa nini kuna mtu au kuna watu ambao unawapenda sana, alafu kuna wengine huwapendi? Kuna wengine ambao unaona ni marafiki zako tena wa karibu kabisa, na wakati huo huo kuna wengine unawaona ni maadui. Nilishawahi kusoma mahali maana ya adui, maana yake ni nini? Na yule mwandishi aliandika akasema, adui ni rafiki ambaye umechelewa sana kumpenda. Adui ni rafiki ambaye umechelewa kumpenda. Ndugu zangu wapendwa, ni hali ya kawaida wakati mwingine kukuta kwamba kuna watu unawapenda sana na kuna watu huwapendi. Sasa ngoja nianze na hili la pili, kwamba ni kawaida inapotokea kwamba kuna watu huwapendi, wakati mwingine unaweza kujikuta hata unawatendea vibaya. Inapotokea kuna watu huwapendi, wakati mwingine unaweza kujikuta unawanyanyasa, au wakati mwingine unaweza kujikuta hata unawasema vibaya hata bila sababu. Wakati mwingine unaweza kutamani hata wakutane na mabaya kwa sababu tu huwapendi. Wakati mwingine unaweza kutamani hata washindwe, au unaweza kutamani hata wasifanikiwe. Kwa nini? Kwa sababu tu huwapendi. Na unawatendea hayo kutokana na mtazamo ulionao kwamba huyu mtu au labda hawa watu ni wabaya. Labda unaona ni waovu, au unamuona labda ni mdhambi, au unamuona hafai, au unamuona kwamba hakupendi. Na unaamini kwa sababu humpendi au kwa sababu ni mbaya, basi anapaswa kuwa treated vibaya. Sasa kwa upande wa pili, inapotokea kwamba kuna mtu ambaye unampenda sana, wakati mwingine huwa tunafikiri kwamba kwa sababu unampenda tu, unafikiri basi huyo mtu ni mzuri sana. Kwa sababu tu unampenda, unafikiri huyo mtu labda ni mwema sana. Na wakati mwingine hata huoni kabisa makosa yake, wala hauko tayari kuona makosa yake. Sasa kwa sababu unampenda, unajitahidi sana au utajitahidi sana kumtendea mema. Kwa sababu unampenda, unajitahidi sana kumtendea mazuri. Kwa sababu unaamini kwamba huyu mtu ni mwema, na kwa sababu unaamini kwamba huyu mtu ni mzuri. Lakini ndugu zangu, ukweli ni kwamba si watu wote unaowapenda basi ni wazuri kiasi hicho, au si watu wote unaowapenda basi ni wema kama unavyofikiri. Na sio watu wote ambao usiowapenda basi ni wabaya kama unavyofikiri. Kwa mfano, kuna watu Yesu alipokuwa hapa duniani, kuna watu hawakumpenda Yesu kabisa. Lakini hiyo haimaanishi kwamba Yesu alikuwa ni mbaya. Hiyo haimaanishi kwamba Yesu alikuwa ni mwovu. Kwa hiyo unapoona kwamba kuna watu hawakupendi, usije ukapata impression kwamba wewe ni mtu mbaya sana. Unapoona kuna watu hawakupendi, usije ukapata impression kwamba labda wewe ni mwovu. Lakini pia hata kama unapendwa kiasi gani bwana, hata kama unafahamika kiasi gani, hata kama una wafuasi wengi kiasi gani, hiyo haimaanishi na sio guarantee kwamba wewe ni mzuri sana au wewe ni mwema sana. Kumbe ni muhimu sana, ni muhimu sana kukaa chini na kutazama na kutafakari tena kwa umakini. Ingia ndani yako ujiulize, hivi ni kwa nini humpendi huyu mtu? Hivi je, ni kweli kwamba humpendi kwa sababu ni mtu mbaya? Ni kweli kwamba humpendi kwa sababu ni muovu? Au humpendi kwa sababu yuko tofauti na wewe? Hivi kwa nini humpendi mwenzako? Kwa nini humpendi mwenzako kazini? Ni kwa sababu je, ni humpendi kwa sababu ni mbaya au kwa sababu yuko tofauti na wewe? Kwa ni muhimu kujiuliza maswali hayo kwamba je, simpendi huyu mtu je, kwa sababu ni mbaya au kwa sababu yupo tofauti na falsafa zangu? Simpendi je, kwa sababu ni mbaya au kwa sababu hawazi kama ninavyowaza mimi? Je, simpendi kwa sababu ni mbaya au kwa sababu tunatofautiana kimitazamo, namna tunavyotazama na kutafsiri mambo ni tofauti?
Je, simpendi kwa sababu ni mbaya au kwa sababu ya wivu? Kwa sababu wivu nao unaletaga shida sana. Huenda humpendi kwa sababu unaona ana uwezo kuliko wewe, au unaona labda ana uwezo ni wa akili, au ana uwezo, ana karama za pekee, au ana vipaji vya pekee sana na viko tofauti kabisa na wewe, na labda wewe unatamani kushindana naye, alafu unaona amekushinda. Kwa hiyo unaishia kumchukia, kuto kumpenda. Kwa mfano, unajua Mafarisayo hawakumpenda Yesu si kwa sababu Yesu alikuwa ni mbaya. Hawakumpenda Yesu si kwa sababu Yesu alikuwa ni muovu, hapana. Hawakumpenda Yesu kwa sababu Yesu alikuwa tofauti na wao. Yesu alikuwa unique, alikuwa wa pekee kiasi cha kwamba kila kitu alichokifanya kilikuwa kinawapa changamoto wale waliokuwa wanaenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Ndugu zangu wapendwa, kuna wakati labda huenda huwapendi watu kwa sababu unaona wakitokea tu ulipo basi wewe huonekani. Kuna watu wamejaliwa, ndugu zangu, wamejaliwa sana, wanavuta ile attention ya watu kwamba wakitokea wewe unakuwa kama haupo au kama hukuwahi kuwepo, au unajiona ni plain, na kwa sababu hujajikubali hiyo inakupa shida. Kuna wakati mwingine labda huwapendi watu kwa sababu tu ya jinsi walivyo ni wakarimu, kwamba kwa sababu ya ule ukarimu wao unafanya uchoyo wako uonekane. Tunaweza tukajikuta wakati mwingine hatuwapendi watu wema, si kwa sababu ni wabaya, bali kwa sababu ni wema kiasi cha kwamba ule wema wao unaanika ukatili wetu, ule wema wao unaanika ukorofi wetu. Kuna wakati mwingine labda hatuwapendi watu si kwa sababu ni wabaya, hapana, bali kwa sababu labda ni wakweli mno, ni wakweli sana. Na mwingine anasema, ah, huyu jamaa ni mkweli mno. Kwamba anapenda kusema ukweli daima. Kwa hiyo tunakuwa na hofu kuwa kwa wao kuwepo pale tulipo, then uovu wetu unaonekana, utapeli wetu utagundulika. Kwa hiyo sasa, ndugu zangu, ninachotaka kusema ni nini siku ya leo? Ninachotaka kusema ni hiki kwamba embu pitia tena listi ya watu ambao huwapendi. Embu pitia listi ya watu ambao huwapendi, alafu angalia, ujiulize, je, ni kweli kwamba siwapendi kwa sababu ni wabaya au kwa sababu wako tofauti na mimi au wako tofauti na wewe? Je, ni kweli huwapendi kwa sababu ni wabaya au unaona ni wazuri mno kiasi ambacho unaona ni tishio kwako? Je, huwapendi kwa sababu ni wabaya au kwa sababu wanakuchallenge? Mungu Mwenyezi awabariki na kuwatunza. Kama ni mara yako ya kwanza hujawahi kusubscribe kwenye channel hii ya Amka Ule, ninakualika ufanye hivyo kwa kubonyeza hilo neno subscribe na hiyo alama ya kengele, ili kila ninapotuma mafundisho mengine uweze kupata notification either kwenye simu yako au kwenye kompyuta yako. Lakini pia endelea kufuatana nami kipindi kinachofuata. Mungu Mwenyezi awabariki na kuwatunza. Tumsifu Yesu Kristo.